Katika hotuba yake ya kwanza baada ya machafuko yaliyoambatana na maandamano ya Jumatano, Rais William Ruto ameonya dhidi ya jaribio la kulazimisha taifa, akisema kwamba hakuna atakayeweza iwapo Kenya itazama.
Rais vilevile amewataka wanaoendeleza kampeni ya kutaka ang'atuke afisini kuwa ni katiba pekee inayoelekeza kuondoka kwa rais.
Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja analikunjua jamvi letu la NTV Wikendi Ijumaa hii.
The Director General of the ILO.
Akiwa ndiye mlengwa mkuu wa maandamano yanayoendelea kushuhudiwa nchini, Rais William Ruto sasa ameonya dhidi ya kulilimbikiza taifa gizani kwa masingizio ya maandamano.
If we go this route, we will not have a country. And the country does not belong to William Ruto. The country belongs to all of us. And if there is no country for William Ruto, there is no country for you.
Amesema kuwa baada ya kuzingatia kwa makini wito wa maelfu waliojitokeza nchini, masuala matatu yanaibuka wazi, kuu likiwa ni wito wa kumtaka aondoke ofisini.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what, you know? I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Because we have a constitution in place, dear people.
Kulingana na rais aliyekuwa akihutubia watu katika sekta ya biashara ya wastani na biashara ndogo, uharibifu wa mali katu haustahili kutumika kama njia mojawapo ya kujitafutia makuu.
We had many people with jobs on 24th. On 25th, their jobs went up in flames. We had many people with businesses on 24th. Today, they are living in squalor. They don't know what to do next. You know? And there are people who are telling us, oh, you know, 25th was very successful. Really? It was successful? With people having died? With so many people hurt? With so many businesses destroyed? With many businesses up in flames? Was it successful?
Kauli sawia ilitolewa na naibu wake Profesa Kithure Kindiki ambaye anasisitiza kuwa hili halitakubaliwa kufanyika tena.
We are willing to become unpopular politically and save the security and future of Kenya.
Kindiki alikuwa katika hafla tofauti tofauti maeneo ya Ukambani.
Siasa neona mutumia munini wa tene kenda mwete we mbesa ona itu tumwete mbesa kana ti wei.
Ibrahim Karanja, NTV.